Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibuni kwa sehemu ya pili ya masimulizi yetu Mcheka Kilema. Mola mbariki mama na umpe maisha marefu humu duniani. Wanasema juhudi ni ushindi. Sikuwa mjinga darasani. Nilipata ufanisi katika mitihani, jambo ambalo liliwakera waliojiita maadui na kuwafanya wanionee wivu hata zaidi. Kumbe ni kweli jinsi wasemao kuwa Mungu akikupa kilema hukupa na mwendo. Mwalimu msimamizi wa darasa letu la grade 3, Bi Samia, alinitia shime na kunipa zawadi nyingi kwa kuongoza katika darasa hilo kila baada ya mitihani. Nilimiminiwa sifa si haba na mwalimu mkuu Bwana Suluhu na kunihimiza nisilegeze kamba abadan katan. Nilifaulu kujiunga na darasa la grade 4. Walimu wangu wote walikuwa wema kwangu. Wema wao kwangu kweli haukuoza. Nilijikakamua kwa udi na uvumba ili kufanya jina langu lizidi kung'aa jaa nyota angani katika usiku mpevu ulioshamiri giza totoro. Bi Samia hakuchoka kutembea nami bega kwa bega katika safari yangu ya masomo. Nasaha zote alizoninasihi ziligeuka fimbo ya karibu katika ufanisi wangu. Alinifaa kwa mengi, chambilecho akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Nilijihisi mwepesi kama mbayuwayu kwa kupata mwandani kama yeye. Nilifahamu fimbo ya mbali haiwezi kuua nyoka. Walimu wote wangu niliwageuza fimbo ya karibu. Nilishirikiana nao kwa karibu ili waniauni kutimiza ndoto zangu. Nilifanya hivyo kimakusudi, madhali nilitambua hali yangu ilikuwa dhaifu na hivyo masomo ndiyo yangenifungulia milango ya heri katika siku za usoni. Nilijiona mwokozi wa mama yangu katika siku za usoni pia. Siku moja adhuhuri, sote tulikuwa uwanjani mwa shule tukicheza michezo ya kila aina. Mimi nilipenda sana mchezo wa kandanda. Nafasi yangu ilikuwa ya golikipa. Nilikuwa mlinda lango mahiri, moto hasa wa kuotewa mbali. Timu pinzani ilivurumisha makiki mazito mazito, ila nilizikinga zote. Kundi la Wakali 5 lilikuwa miongoni mwa wachezaji wa timu pinzani. Ijapokuwa tulikuwa wanafunzi, uhasama ulijibainisha waziwazi kati yetu humo uwanjani. Kwanza ulichochewa na umahiri wangu wa kuzuia kutufunga magoli. Hawakutambua kuwa umdhaniaye ndiye kumbe siye. Walidhani katika hali yangu waliokuwa wamezoea kuidhihaki nisingeweza kufanya chochote. Hakuna aliyekuwa ameweza kutia ndani goli. Zilikuwa zimesalia dakika kama 3 hivi mchuano utamatike. Mchezaji wa timu pinzani alikuwa amewala chenga wachezaji watano wa timu yetu. Sasa alikuwa amewafikia defenders wetu. La kushangaza, hata nao aliwapita kistadi. Niliingiwa na kiwewe sasa, ikawa tunatazamana ana kwa ana na mchezaji huyo. Moyo wangu ulidunda kwa kasi nilipogundua alikuwa kiongozi wa kile kikundi cha Wakali 5. Kwa muda niliona vimulimuli, nikahisi kizunguzungu. Punde si punde alivurumisha kiki moja maridadi kuelekea langoni mwetu. Nilipinda kama upinde kufuatilia ule mpira ambao ulikuwa unakuja kubusu nyavu. Kwa bahati ya mtende, niliudaka mpira huo jinsi nyani adakavyo ndizi arushiwapo. Yule mchezaji aliyaduruduru tu macho yake, hakuamini kuwa ni yule kifafa amemzima. Waama mdharau biu hubiuka, na usione wembamba wa reli. Naam, nilibwagika ardhini mzima mzima, huku nimeukumbatia kukutu mpira huo, nikajituliza papo hapo. Hayawi hayawi mwishowe huwa. Refari alipuliza kipenga kuashiria kufika kileleni mwa mechi. Nilijawa na furaha na buraha. Nilipojaribu kujinyanyua juu kwa juu, nilipigwa na butwa. Nilipogundua sijiwezi, macho yangu yaliingiwa kiwi, nikaanza kufafaruka huku nikirusha miguu yangu kushoto tena kulia. Machela ililetwa na nikabwagwa humo kama shehena ya viazi vitamu. Kijiti kilikuwa kimetiwa kinywani mwangu kuzuia kujikata ulimi wangu. Hivi ndivyo nimekuwa nikifanyiwa pindi tu nivamiwapo na kifafa bila huruma. Niliinuliwa na kubebwa hobela hobela. Kwa umbali niliwasikia Wakali Five wakinicheka kwekwekwe kwekwekwe. Walinirushia maneno yasiyo na mfanoe. Nikajiuliza, kumbe hivi ndivyo nachukiwa. Wakali Five walizidisha uhasama wao. Sikutambua nilipojipata chini uwanjani, machela iliyonibeba imeraruka raruraru. Kumbe Wakali Five walivuruga wabeba machela na kuwafanya kuniachilia, nikaanguka pu bila mwombezi wala mtetezi. Majeraha yalizidi, huku kelele za masimango zikihanikiza hewani. Hali yangu ilikuwa imeanza kuwa mbaya zaidi. Nilijipata nikigaragara, si kushoto si kulia, mchangani. Kabla hata hewa hiyo mbaya kutulia, wanafunzi wote walifiatuka kutoka uwanjani kama swara aliyenusurika kufumwa mshale na msasi hodari. Baada ya dakika mbili nilifahamu fika kiini cha wao kufiatuka hivyo. Mwalimu mkuu Bwana Suluhu alikuwa amefika hapo pamoja na walimu wengine. Kitendo hiki kiliwaogopesha wanafunzi na kuwafanya watoroke bila kunijali. Niliwachika humo kama mwanamkiwa asiye na watetezi. Bwana Suluhu alighadhabishwa na rapsha hizo, akapigia simu ambulensi ije kuniokoa. Nilifikishwa zahanatini na kufanyiwa huduma ya kwanza. Namshukuru Maulana kwa kunipa walimu waliojali na wenye utu. Hali yangu ilirejea shwari. Shuleni ya Ushibora kuliwaka moto kama wa kichaka kikavu. Wakali Five walipangishwa foleni mbele ya wagwaride na kuzomewa kwa hulka yao potovu. Mwalimu mkuu pamoja na walimu wengine waliwakemea hadharani. Bwana Suluhu alitanguliza, nimechoshwa na kuchushwa na vitendo vya kinyama kutoka kwa kundi hili linalojiita Wakali Five. Hata aibu hamna. Mwadhania mna makali yoyote hivyo mlivyo? Bado hata hamjaonja robo ya maisha, na hapa mwatenda vitendo vya kihuni. Mwatambua vyema heshima si utumwa. Leo mmepaka jina la shule yetu tope kwa kumdhalilisha bwana mdogo hapa kwa ajili ya hali yake. Mmemdunisha kwa kuwa mnadhani hajakamilika kama mlivyo. Ili mpate adabu, mtapewa adhabu kali na walimu wenu. Kila mmoja wenu atahitajika kufukuzwa kutoka shuleni kwa majuma mawili. Mtakaporejea mtaandamana na wazazi wenu pamoja na majembe ambayo mtayatumia kukamilisha adhabu.
Mtalima na kupalilia mabustani ya maua humu shuleni mote. Mtakapomaliza mtachimba mitaro ya kuelekeza maji ya mvua ambao hupenda kutuama mbele ya madarasa yetu pindi mvua inyeshapo na kupusa. Kisha mtamwomba msamaha bwana mdogo mbele ya wanafunzi wengine na wazazi wenu. Najua hili litakuwa funzo bora kwa wengi walio na tabia kama zenu. Wakali 5. Baada ya adhabu, na hapa hamtadhubutu tena kusalia kwenye hilo kundi, kwani litakuwa limegeuka uchungu 5. Makofi, shangwe, nderemo zilisambaa kutoka kwa wanafunzi wengine. Ishara tosha walikuwa nao pia wamesinywa na matendo maovu ya kundi hilo. Ili kupunguziwa athari za unyama wa Wakali 5, mwalimu mkuu alionelea ni vyema kunilikiza kwa juma moja ili nipate ushauri nasaha kutoka kwa washauri nasaha. Niliporejea nyumbani, Bi Idili, mama yangu, hakusita kumshukuru mwalimu mkuu kwa hatua alizochukua kukabiliana na utovu wa nidhamu wa wanafunzi wa kundi la Wakali 5. Kuanzia siku hiyo maisha yangu yaligeuka kuwa raha mstarehe, maadamu hakuna mtu yeyote aliyedhubutu kunitania kwa ajili ya kifafa changu. Wakali 5 kweli hawakuwa na mwao kwa muda mrefu kwamba anayecheka kilema hata kufa kabla kufikwa. Yaliwafika yalikuwa mwiba wa kujidunga. Heri wangetambua kuanzia kitambo ulemavu wangu huu wa kufafaruka haukuwa kujitakia, bali zao la uzawa wetu katika ukoo. Shukran wapenzi wasikilizaji na watazamaji.